Okay, Bwana asifiwe mtazamaji. Leo nimekuja tena na mtumishi wa Mungu na ili tupate kuendelea. Majina yangu naitwa Apostle Mureithi na niniokoka. Yesu Kristo ni Bwana. Na hudumu hapa kanisani kwetu hapa Safina Glory Church Utawala. Tunakukaribisha hata wewe pia, Mungu akikusaidia ukuje tushiriki pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji, leo tunakuja kwa TV ya Safina tukiwa na mtumishi wa Mungu na ili apate kukushuhudia mambo kadha wa kadha ambaye Mungu anemfanyia. Jambo la kwanza, ako na testimony yake yeye mwenyewe ya kupona. Yeye ndiye ambaye niliwaambia wakati mmoja, ambaye tunaendelea kuona kwa maruninga ya kwamba alikuwa amekaa miaka 5 akiwa analala kwa mattress, akiwa yeye anapelekwa hospitali na mattress. Na sana leo ako na testimony ambaye ako naye, maana alienda kaangaliwa na daktari wake akamwambia kwamba hata yeye mwenyewe daktari anashangaa vile Mungu anemponya. Kwa hivyo katika hii testimony tutakuwa na testimony ya maisha yake vile Mungu anemtendea tu, tutakuwa na ingine testimony ya yeye kwenda heaven masaa 2 wakati alikuwa anapatwa na ule ugonjwa. Na niko na imani Mungu atakubariki sana kwa jina la Yesu Kristo. Acha tumjue mtumishi wa Mungu na ili tupate kuendelea kwa jina la Yesu. Tuambie majina yako yenyewe mchungaji.
Amen.
Ikiwezekana mtu wa Mungu aweza kutuambia hata ile kazi ambayo unaifanya na Mungu atakubariki.
Asante. Bwana asifiwe sana wasikilizaji. Mimi naitwa Frederick Kiarie.
Yeah, amen. Hallelujah.
Nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Mimi nafanya kazi ya utafiti kule Kemri na nashukuru Mungu kuwa katika Safina mchana wa leo ili niweze kupeana ushuhuda jinsi ambavyo Mungu amenifanyia.
Ehe. Hakika. Amen.
Nataka niwaambie Mungu yupo hai na anaishi na anatawala maisha yetu kila siku tunapoishi pia.
Yeah. Amen. Yes.
So mimi nataka niwape ushuhuda jinsi ambavyo ilitokea nikapelekwa mbinguni masaa 2 na jinsi nilivyofunzwa huko mbinguni, experience niliyopata na vile nimekuja hapa, na tangu siku hizo yale experience nimeendelea kupata.
Aha. Hakika. Aha. Hakika. Hallelujah.
Ilikuwa mwaka wa 2015 mwezi wa 4 ndio mambo ilianza.
Aha. Aha.
Maisha yangu ya maombi ilikuwa imeenda chini kabisa, na nitakuguzia baadaye importance ya maombi.
Aha. Ni kweli.
So maombi yangu ilipoenda chini kabisa, siku moja niliamka nikasikia sauti imeniambia nyuma yangu, "Kiarie, omba." Nikajua hiyo ni sauti ya Mungu.
Sasa wakati uko nyumbani.
Sasa hiyo niko nyumbani mchungaji.
Aha.
Sasa nikatoka nikaenda kazini kama kawaida, nikachukua leave ya 21 days.
Aha.
Nikaenda kanisani mara moja na nikaanza maombi ile niliambiwa niombe.
Hakika. Aha.
Kila siku niko kanisani na msifu Mungu, naomba, na tubu dhambi zangu na wasamehe watu.
Hakika.
Na kumbe nilikuwa natayarishwa bila kujua.
Aha.
Sababu wakati nimemaliza maombi na kurudi kazini tarehe 11 Mei, sasa after one month, nikiwa kazini nikasikia kutapika.
Ni kweli.
Nilikuwa nafanya kazi yangu ya PhD kwa kompyuta, nikasikia kutapika na kichwa inaniuma. Nikafikiri niende nyumbani nipumzike na nikule nipumzike. Nikienda nikiendesha gari ilikuwa shida kubwa sana, sababu mwili ulikuwa umeanza kupata shida. Lakini
Na ni shida gani sasa hiyo unatuambia mtumishi?
Nilikuwa sasa nimeanza kuganda mwili wote.
Aha.
Nikifinya mafuta, mguu inakatalia kwa pedo ya mafuta.
Aha. Aha.
Gari inakimbia kabisa.
Aha.
Alafu after maybe sekunde kadhaa nasikia mwili imeregea.
Aha.
So nafunga brake.
Aha.
Hivyo ndivyo nilienda mpaka nyumbani.
Aha.
Na nilipofika mahali kulikuwa na mteremko.
Hiyo ndio ilikuwa siku yake ya kwanza kuanza kupata stroke upande wake mmoja. Aha.
Sasa nikiwa kwa gari stroke ilikuwa imeanza kuja polepole na sikuwa najua.
Aha.
Nikiwa kwa mteremko niliona gari itaanguka kwa mtaro.
Aha.
Nikafunga dirisha zote za gari. Mimi nikaanza kushout at a very high voice nikisema, "Yesu nisaidie." Hivyo ndivyo nilienda mpaka nyumbani nikiita jina la Yesu nikisema nisaidie.
Aha. Aha.
Na nikaenda nikafika nyumbani nikapaka gari, nikapanda stairs second floor, nikafungua nyumba nikaingia, nikaweka chakula kidogo, nikaketi kwa kiti, nikakula, nikapata nguvu kidogo.
Ni kweli.
Lakini ni wakati nikikula sikuwa najua stroke ishanigonga. Nilikuwa tu nakula na amani. Ndiposa zaidi nimemaliza kukula, ndivyo niliamka ili niende nipumzike kwa kitanda. Lakini nilianguka pande ya left.
Ukaanguka.
Nikaanguka na pande ya left. Alafu kichwa yote, uso yote ikaturn left. Na nikaanza kutoa mate mingi sana kwa mdomo. Kuna mama alikuwa anakujanga kuosha nguo na kupika chakula, alikuwa ameingia saa hiyo.
Ni kweli.
Wakati ameona nimeanguka akaanza kupiga nduru. Ami sikutaka makelele kama mingi kama hiyo. So nikampatia 200, nikamwambia enda ununue chakula ya jioni, ukuje upike. Na nilikuwa nataka atoke kwa nyumba aache kupiga makelele.
Kwa sababu alistuka sana.
Alishtuka kabisa, hajawahi niona hivyo. Saa ile ameshatoka kwa nyumba, nikafikiri ameenda na hakuwa ameenda, alikaa kwa mlango asikie ama aangalie aone ama nimelala tu. Wakati ameona nimetulia akafunga mlango. Mlango ilipofungwa mimi nikaamka. Sasa siwezi tembea na mguu wa kushoto, siwezi tumia mkono wa kushoto.
Already sasa mguu umekufa.
Umekufa kabisa, siwezi tumia. Sasa nikashika ukuta na mkono wa kulia. Nikaanza kurukaruka na mkono wa kulia. Niende bedroom.
Ni kweli.
Sasa nikarukaruka mpaka bedroom. Sina nguvu ya mkono ya kushoto na sina nguvu ya kushoto mguu. Kufungua bedroom na mkono wa kulia, mlango ilifunguka mara moja kwa bedroom. Na sababu sina kujishikilia, nikaanguka kwa sakafu ya bedroom.
Aha, chini.
Chini, na sasa stroke ishanigonga, sasa kichwa imegongwa tena na sakafu.
Sasa ulipoanguka tena kichwa ikagongwa tena.
Kabisa, na nikasikia kitu mbaya imehappen. Wakati huo wasikilizaji, ndivyo nilisikia ninakufa. Sababu niliona roho yangu inatoka. Nikaanza kutoka pole pole na nikajua iko kitu tofauti sio ya kawaida inatoka.
Ni kweli.
Nataka nikuambia mtu akikufa anajuanga. Unajua iko kitu tofauti na happen.
Inaanza.
Mimi niliona nikitokea hapa kwa kifua na tumbo hapa hivi.
Hapa katikati.
Yes. Nikaona Kiarie yule wa roho ameanza kutoka.
Na unajua hata mimi wakati nilianza kwenda biguni nilisikia hapa panefunguliwa. Nikajaribu kusikia ni kama ninang'ang'anwa na mimi. Kisha baadaye nikasikia ni kama kuna kitu inetoka. Kuangalia katika mtu wa nje nikaona mtu wa ndani anaona ule ambaye ako hapa nje kimuleithi ambaye analala kwa kitanda. Sasa nikajiona tukiwa watu wangapi?
Wawili.
Na nikaanza kujiambia mimi tuko wawili.
Yes.
Sasa nikaanza kupanda na juu.
Wasikilizaji, hivyo apostle anawaambia hiyo ni kweli kabisa.
Hakika.
Sababu ili happen kwangu hivyo. Mi nikaona nimeanza kuslide, wale wanajua kuslide ni aje. Nikaslide, roho yangu ikaanza kuslide kutoka kwa mwili huu wangu. Nikaanza kuenda juu. Na mtu akifa ukianza kuslide huwezi ukarudi.
Ni kweli.
Ukishatoka roho yako ukianza kutoka haiwezi karudi. Nikasikia nimeenda mpaka kwa roof. Sasa kwa roof nikajiona nimejaza roof kona zote, ni mkubwa sana. Na mwili yangu naiona pale. So tulikuwa Kiarie wawili vile apostle anawaambia. Kiarie huyu wa roho na Kiarie ile mwili pale. Nataka niwaambie hii mwili ni hema tu. Na hii hema itakuja kubomolewa.
Ukweli.
Na Kiarie yule roho atatoka ama wewe mwenyewe utatoka.
Ni kweli.
Sasa nikiwa pale kwa roof, naona mwili yangu pale chini ikiwa kidogo sana. Swali ya kwanza nilijiuliza ni kwamba mimi mkubwa hivi ndio nilitoshea kwa ile kamwili? Nikarudishiwa kwa Kiingereza nikaambiwa, "Greater is he that is in you than he that is in the world."
Amen. Hakika.
Na hii ni maandiko, hii ni maandiko, nitaenda nikiwaambia maandiko ile imeandikwa kwa Biblia, ile nilikuwa naambiwa. So haikuwa ndoto, ilikuwa ni kitu ya kweli kabisa.
Ni ukweli.
Na nikuambia ukisha kufa na kutoka kwa mwili, msikilizaji, unaona vile unaona kama sasa vile tunaona. Roho yako inaona vitu vizuri kabisa.
Mtu wa ndani anaona kawaida.
Kawaida vizuri, na unakuwa wewe ni wewe mwenyewe.
Oh,
Kichwa yako ni ile yako, miguu yako ni ile yako, uko wewe mwenyewe.
Ni kweli. Ni kweli.
So wakati niko pale juu ya roof, nikasikia nimeshikwa pande ya kulia na pande ya kushoto na watu wawili.
Sasa hiyo nimeona nimesimama.
Ni kweli.
Hata sijalala kule sakafuni. Nikasikia nimeinuliwa, nimeshikwa na tukaanza kupanda juu kabisa. Kwa speed ambayo sio ya kawaida.
Ni kweli.
Malaika wanaenda kwa speed ambayo sio ya kawaida. Mtazamaji, enda usome Danieli 9:21. Danieli anaeleza vile malaika wanaenda kwa speed. So mi tukaanza kwenda kwa speed kubwa juu sana. Hapa ndio nataka msikilizaji usikie vizuri. Ukikufa kama umeokoka, unachukuliwa na malaika unapelekwa mbinguni.
Ni kweli. Haleluya.
Na mnapanda safari ya juu.
Haleluya.
Lakini ukifa kama hujaokoka, tafadhali ujue ya kwamba utapelekwa chini.
Hakika.
Na mapepo na mashetani. Utapelekwa jehanamu. So hao watu walionichukua wakanipeleka juu, na tulienda juu mbingu ya kwanza, ya pili, mpaka ya tatu.
Mpaka ya tatu.
Na ni mbali sana mbinguni, sio hapa.
Mimi nilikuwa nasikia kunafunguliwa alafu naingia. Wewe ulikuwa unasikia aje? Kwa maana experience inakuwa tofauti.
Ya experience yangu wa apostle ilikuwa ni kwamba mimi nilikuta kumefunguliwa.
Oh, ukapanda.
Nikapanda.
Wewe ulikuwa unekuva basi
Pale niliwekwa na wale watu wawili, mlango ilikuwa imefunguliwa. So mimi nikaingizwa kwa corridor. Na wakaniacha hapo. Kwa hiyo corridor tu kama hii.
Sasa unefika mbinguni.
Yes.
Alafu baada ya kufika mbinguni unewekwa mahali ambaye mahali pale unawekwa unaona ni corridor ndefu inaenda hivi.
Yes, haina mwisho hiyo corridor. Ndefu sana, unaangalia macho, unaangalia macho, unaangalia, unaangalia, ni ndefu sana, hatuoni mwisho. Sasa ndio nikasikia hatuendi safari ya juu, ni kuwekwa, nimewekwa chini. Utofauti ilikuwa ni kwamba tukienda safari ya juu, nilikuwa nasikia vile mtu anasikianga akiwa nyuma ya pickup. Ni kama kiupepo kinakupiga.
Nadhani hata yangu mlisikia nikitoa hapo kwa testimony ile inakuja saa 12, nikisema ya kwamba nilikuwa nasikia masikio ngipanda juu. Masikio ya ndani huwa inasikiza, maana masikio ya ndani anakuwaga ni kama wewe mwenyewe.
Sasa wakati nimewekwa pale, hiyo experience ya upepo ikaisha. Nikajiona niko peke yangu sasa, wale watu wawili wameenda, wameniacha. Yule kiari wa roho akaniambia niingie kwa ile corridor. Nikaanza kuingia peke yangu polepole.
Ni kweli.
Nikasikia tena nimeinuliwa na watu wawili, wale wawili tu. Na nikasikia niko light kama karatasi sasa. Nikaanza kuingizwa kwa ile corridor. Nataka nikuambia msikilizaji, kama hujaokoka ukifika pale, watu wengi hujaribu kutoroka.
Ni kweli.
Na hawezi wakatoroka warudi duniani.
Oh my God.
Kuna nguvu inakuvuta uende mbele za Mungu. Huwezi ukapigana na ile nguvu.
Hakika.
Mimi nikasikia napelekwa, napelekwa, nikapelekwa, nikapelekwa na ile Kikuyu tunasema kubebwa keidaya ya. Napelekwa sasa ni kama naonyeshwa huko. Tukaenda safari ndefu sana kwa ile corridor.
Okay.
Tukaenda kabisa.
Kwa hivyo sasa ni kama highway ya mbinguni sasa.
Yes. Ndefu sana, haina mwisho. Alafu wakati tumeenda, nikasikia tumefuatwa nyuma. Na mtu anatufuata, vile unaweza sikia steps za mtu anawafuata.
Ni kweli.
Na nikaona hawa watu wawili hawaogopi. Ati nani anatufuata? Mimi mwenyewe nikasikia nimeogopa, nikapinduka nyuma, niangalie nani huyu anatufuata. Si kuona mtu yoyote. Kitu cha kuchangaza, niliona vifurushi ni kama tusanduku. Na ndani yake imewekwa nyota zina shine, vile stars za mbinguni zina shine.
Ni kweli.
Na wakati nimeona hizi vitu na sioni mtu yeyote, zinatufuata peke yake. Nikajiuliza kwa roho, mawazo ya roho, hii ni kitu gani inatufuata?
Ni kweli.
Nikaambiwa kwa mawazo ya roho, hii ni matendo yako mazuri.
Amen.
Ile ulitenda duniani inakupeleka mbele za Mungu.
Amen.
Msikizaji, hebu enda usome Revelation 14 na mstari wa 13. Inasema na matendo yao mema yatawafuata.
Ni kweli.
Si yatatuongoza, yatatuasha.
Yatatufuata nyuma.
Yatatufuata nyuma. So hiyo ni maandiko niliambiwa. Matendo yako mema yanakupeleka, yanakuasha before God.
Amen.
So wakati hiyo ndio nilishtuka sana, nikajiuliza na Kikuyu, haiya kaiguire. Nataka Nikajiuliza haiya, kwani nilikufa?
Ukiuria na Gikuyu. Amen.
Sasa hiyo nataka niwaambie, huwezi rudishiwa, hata huwezi jibiwa.
Sababu ukijibiwa uambiwe yes umekufa, mambo yako imekuishia hapo.
Ni kweli.
So hiyo hata hakuna mtu alinijibu. So si tuliendelea tu na safari. Mi najua matendo yangu mazuri yananifuata na nitafika mahali nikueleze uzuri wa matendo, kutenda matendo mazuri.
Ni kweli.
Yesu akiwa duniani, Biblia inasema alienda akitenda matendo mazuri.
Mema. Alitenda mema.
Alitenda mema, sio mambo mema yalituokoa sisi wa Kristu, lakini tuliokoka ili tutende mambo mema.
Amen.
Sasa tukaendelea na safari, tukaenda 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 mpaka nikaona ni kama hatufiki. Nikajiuliza tena na wazo ya rohoni, kwani hii corridor haiishi? Nikaona imeisha tu mara moja. Kila kitu ukijiuliza mtazamaji, inajibiwa hapo hapo.
Ni kweli.
Sasa nikaona imeisha mara moja, nikaona ukuta mbele yangu. Na nikaona nimewekwa chini vizuri polepole pole. Wale watu wawili wameenda tena
Sasa unawekelewa mahali.
Mbele ya ukuta. Nimesimama hapo na hata sioni, sijui, sioni ati ni mgonjwa mimi. Ile uso ilipinduka kwa dunia, hata sioni hivyo.
Uko mzima.
Niko mzima kabisa.
Amen. Amen.
Kwa hivyo ukitoka kwa mwili unakuwa roho yako niko nzima vile iliumbwa na Mungu.
Hakika.
Sasa kitu ya kushangaza kwa ile ukuta, niliona kutoka kwa right kuenda kwa left, pole pole screen inakuja inaziba ile ukuta. Screen ile nikaiangalia, kumbe hii screen iko hai, tunaangaliana nayo, tunaonana vizuri sana.
Ni kweli. Aha. Ukiangalia unaona ni kama iko hai.
Ni kama hata inapumua, Apostle.
Amen.
Iko hai kabisa. Nataka niseme hapa hakuna kitu chochote mbinguni kimekufa.
Amen.
Neno linasema hakuna mauti mbinguni. Hata iwe ni mti, hata iwe ni mnyama, ama hata iwe ni mawe, iko hai.
Ni kweli.
Hakuna mauti mbinguni. Saa wakati nimewekwa pale, nilijulishwa kutoka pale nitaenda zaidi ya hiyo ukuta na my destiny will be sealed forever. Hatima yangu itafanywa milele na milele.
Yaani itakuwa kwamba wewe sasa ni kuishi milele na milele.
Kuwa judged. Nitakuwa judged forever. Na ukumbuke nimetoka maombi ya siku 10 21. Kwa hivyo hiyo mambo yote nikiambiwa mi siogopi. Nasema Mungu, mimi nimetoka maombi, nisaidie. Na pale pale mbele ya ile screen, ijapo inaniona na najua mambo yangu yote yamefichuliwa pale. Biblia inasema hakuna kitu kimefichwa ambacho hakitafichuliwa.
Amen.
Kwa ile screen nikaona mambo yangu yote yamefichuliwa. Ukiitizama tu screen unakumbuka mambo yako yote imefichuliwa. Huwezi ukajificha mbele ya Mungu.
Huwezi jificha.
Yote inajulikana, hata we mwenyewe unajua nilifanya hivi na nilifanya hivi.
Amen.
So ile screen tukaangaliana tu, nikagoja time yangu ifike ya kuenda sasa mbele ya Mungu nihukumiwe. Lakini nataka nikuambia serikali ya mbinguni ni kama serikali ya hapa tu duniani.
Ukweli.
Utapewa nafasi ya kuongea. So automatically nikajua ni nafasi yangu ya kuongea. Nikasema, Mungu nipanguze machozi kama vile nilipanguza watu wengine duniani. Sasa nataka niwaambie pia hapa, msikilize vizuri. Lolote unasema, hata kama uko mafichoni, lazima utagive account.
Amen.
Ile ulisema jana, juzi, mwaka juzi, hata miaka yote umeishi, utagive account before God,
Amen. Utatoa hesabu.
mbele ya Mungu. Wahubiri, watu wote watapeana hesabu mbele ya Mungu yale mambo wamesema.
Ni kweli.
So mimi nikaambiwa nitoe hesabu. Ni nani I give account? Ni nani nilipanguza machozi wakati nilikuwa duniani? Na hapo hapo nikaanza kufikiria kwa roho, ni ndugu yangu, ni dada yangu, ni baba yangu, naona wale wote nasema naona hapana.
Ukaona hapana.
hapana.
Yaani kwa moyo wako kuna watu unaona tu kule ndani.
Yes, na nasikia hapana, hapana. Alafu hapo nikakumbushwa na roho. Watoto nilikuwa nasaidia wa yatima. Walikuwa wanane.
Wanane.
Walikuwa wanakuja kwangu Saturday na Sundays. Ninasema wapikiwe kuku, chapati, wakule washibe kabisa.
Oh my God. Mtazamaji, matendo mema.
Na hata wabebe Na hata wabebe ile imebaki. Alafu wakienda wananiambia hawana basi ya kwenda shule. Nikaambia endeni muhesabu mkuje mniambie. So ile pesa waliniambia Sundays kila jioni ule mkubwa wao nilikuwa nawapatia.
Na wananiambia, na nikawaambia hata nguo mkitaka, viatu. So akija akiniambia sina viatu, namwambia enda mahali fulani.
Yaani kuna mahali unawekeza watu, mtu wa kuwasaidia.
Yes, namwambia enda mahali fulani upimwe kiatu, umwambie nitakuja kulipa.
Unasikia hapo mtazamaji, matendo mema. Mimi nashangaa na sisi wapendwa, tuliokoka na tunaamini Yesu. Miaka mingi iliyopita nakumbuka nikiwa nimeandikwa na wamama, na walikuwa mama wa kanisa. Miaka hiyo sikuwa naenda kwa kanisa, mpaka walikuwa wananinyima sakura. Kama ni kunipatia wananipatia kidheri ya juisi. Naona kwao huko watoto wanakula sakura nzuri, lakini hebu sikiza matendo mema. Yeye hajawaajiri, hakuna kitu wanamsaidia, lakini yeye anaamua kusimama na watoto wa yatima. Hebu angalia heaven vile ilivyoonekana. Tuendelee mtumishi.
Nataka nikuambie hiyo ya kutenda mema tumeambiwa katika Thesalonike wa pili 3 verse 13. Tusichoke kutenda mema.
kutenda Amen.
Wasikilizaji, nataka niwaambie msichoke kutenda mema.
Amen.
Wamama ambao mmeandika wasichana nyumbani, msiwatese.
Ni kweli.
Mungu anaona hayo mambo yote.
Oh.
Kama hupatii msichana wako chakula, unamkataza akule, unamtesa, hiyo yote inaingia kwa roho ya Mungu.
Oh my God.
And you will give account before God.
Amen.
So wakati nilikumbuka huyo kijana, ndio nilisema jina yake, alikuwa anaitwa Kalistas. Wakati nimesema Kalistas, nilisikia nimemwagilia mafuta, anointing.
Oh my God.
Anointing ikaleta amani kubwa sana, sijaipata amani kama hiyo.
katika mwili Wako wote.
Yes. Nikasikia amani kubwa moyoni na furaha hata haijapatikana hata duniani.
Oh my God.
Hata sasa nikatamani niendelee kusimama pale milele na milele.
Amen. Amen.
Na ile anointing ilikuwa kubwa sana, ilifanya nisahau mambo yote. Nataka pia nikwambie, wakati nimeangalia ile screen niliwaambia, wakati nimesema jina ya huyo kijana, niliona maandishi madogo sana, si kama ile ya madaktari yanaandikwa ovyo ovyo.
Niliona nyinyi mnawekaka vigovagovani, nyinyi nawajua sana.
Niliona maandishi mazuri sana kidogo imeandikwa sasa. Sikupea uwezo ya kusoma pale. Lakini nataka nikuambia ya kwamba ukifika mbinguni, usijaribu kudanganya. Ile umetenda duniani utawakilisha mbinguni.
Hakika.
Na usiseme uongo ukiwa mbele ya Mungu. Maana ukisema uongo itakuwa ni mwisho wako.
Ni kweli.
Hiyo nawaambia ni waonye. Sasa mimi nikajua nimefaulu, kwa hiyo sikusema uongo. Anointing ile ilikuwa na sababu. Mungu anataka watu waende mbele zake wakiwa watakatifu kabisa.
Ni kweli.
So sasa nikajua niko ready kuenda mbele ya Mungu. Na wakati nisikia niko ready kuenda mbele ya Mungu, kwanza niliangalia pale ile screen imeishia. Pale imeishia naona mwanya. Pande hii na pande ya right naona mwanya. Na kule ndani kabisa naona mwangaza sijawahi ona tena.
Ni kweli.
Pande hii pia naona mwangaza, utukufu mkubwa sana. Mungu ni mwangaza.
Hakika.
Na wa mwangaza wake ni utukufu mtupu.
Oh my God.
Na nataka
Niliambia watazamaji wakati yule mtu ambaye alikuwa ananipigia simu siku ingine, alikuwa profesa. Alinipigia simu akaniambia, mchungaji, ningetaka uniambie Yesu ako na kara gani? Sasa nikamwambia Yesu, mimi katika experience kumuona, si kuona kara yake. Ila kile kitu ambaye naweza kusema kamili ya Yesu Kristo, yeye ni utukufu wa Mungu.
Amen. Amen.
Kwa maana nilipomwangalia wakati alipokuwa ananiaga, nilipomwangalia vizuri, niliona uso wake uwezo kaeleza ni uso karagani. Kwa maana yeye ni utukufu wa Mungu.
Amen.
Amen.
So mimi niliona ile utukufu. Hata mimi apostle siambie watu niliona Mungu ama Yesu. Niliona mwangaza hujawahi onekana tena. Pande hii na pande ile.
Yes.
Na nikaona hiyo mwangaza inanikaribia kwa ile ukuta. Sasa nikajua nakuja kuhukumiwa.
Hakika.
Na sikuogopa, nilikuwa nimetoka kwa maombi.
Ni kweli.
Na ilipokuja karibu, mimi nilisema, Mungu, nimetoka kwa maombi, nimetubu dhambi zangu zote, na msikize vizuri. Nimetubu dhambi zangu zote, nimesamehe wale wote nilikosea, na ni wale walinikosea pia nimewaambia nimewasamehe.
Hakika.
Sababu after maombi yangu ile nilienda 21 days, nilichukua simu yangu, kila jina pale ambayo nilijua tumekosana na mtu, nikaandikia message.
Yes.
Nikamwambia tulikosana, nisamehe. Ulinikosea, nimekusamehe. Nataka niwaambie kuna jambo ambayo tunachukulia ki holela holela. Usipomsamehe mtu, hakuna mbinguni unaenda. Yesu ndiye alisema hayo maneno.
Hakika.
Unless you forgive, my Father in heaven will not forgive you.
Amen.
Hiyo nataka niwaambie ile nasikia nyumbani ama pahali popote, kama una mtu amekukosea, umemkosea, muombe msamaha wakati ungali upo hai.
Amen.
Maana ukitoka kwa hii mwili, hakuna kitu ingine inatendekanga. Kama unajua una dhambi umetenda, tubu wakati uko kwa hii mwili.
Amen.
Ukishaondoka hakuna kutubu.
Hakika.
Kuna siku inakuja toba haitafanya kazi tena. Kuna siku inakuja maombi haitafanya kazi tena yako.
Ni kweli.
Ukishatoka kwa hii mwili.
Amen.
So wakati glory ya Mungu imenikaribia, sasa nikajua hata huwezi toroka, na wale watu walinibeba hawezi, siwezi niwaone niwaambie wanitoe pale.
Walienda.
Sasa nikajua sasa ni mimi nahukumiwa either mbinguni ama jehanamu. Lakini rohoni nilikuwa na amani. Nilikuwa najua na jehanamu siwezi iona.
Ni kweli.
Wakati nimesikia sasa ni mara ya mwisho, vile tu hapa ulimwenguni serikali zinambianga mtu kotini, una jambo la mwisho la kusema kabla uhukumiwe. Nikakuja kwa mawazo yangu, nimeambiwa ama nina jambo ya mwisho ya kusema. Msikilizaji wangu, nilisema kwamba Mungu, mapenzi yako yatendeke.
Yatendeke.
Na unakuja hata maombi ya Yesu akienda kufa alisema mapenzi yako Mungu yatendeke.
Amen.
Nataka uweke hiyo kwa maombi yako kila siku.
Ni kweli.
Ambia Mungu mapenzi yake yatendeke.
Hakika.
Haikuwa mapenzi yangu Mungu nikufe, sababu wakati hata kama sijamaliza kusema yatendeke, mi nikajiona niko kwa mwili tena.
Ukarudi immediately.
Hata sikujua nimerudi aje apostle. Kwenda nilisikia nimeenda, hata nikaona
Ukienda.
Mawingu ya white, nikaona nimeikanyanga. Kwenda niliona nikienda, lakini kurudi hata sikujua nimerudi aje.
Immediately. Amen.
Ile tu niliona ni kwamba nilikuwa nimeshikwa na mapasta watano.
Sasa ukifunguka sasa macho yako.
Yes, nikaona nimebebwa na pastors watano, wananikimbiza,
Alafu kwa hapa mapasta watano utapataje experience yale mambo matano? Tithe, mambo kama hiyo.
Oh, bado nikiwa mbinguni, nikiwa nimegojea pale kwa ile ukuta, kuna mambo nilifunguliwa mengi sana.
Oh, kwa hivyo wakati uko mbinguni ndio unafunguliwa.
Yes.
Oh, okay.
Ndio nilifunguliwa nikiwa pale kwa ile screen hapo kwa hiyo ukuta. Nikigojea sasa niambiwe na niende nikahukumiwe. Nataka niwaambie mambo ambayo tunachukulia ovyo ovyo. Ni mambo ya muhimu sana mbele za Mungu.
Ni kweli.
Ya kwamba ya kwanza nimewaambia matendo mema. Kukumbuka wajane, kukumbuka watoto yatima, na kukumbuka watu maskini.
Ni kweli.
Nataka nikuambie Lazarus hata hakuwa mtu mzuri sana. Alikuwa anakula tu makopo pale kwa ule mtu tajiri. Hata Lazarus hakuwa amehubiri kwa crusade, lakini alienda mbinguni.
Amen.
Yule tajiri hakuwa ametukana mtu yeyote. Hakuwa ameiba hata bibi ya mtu yeyote. Hakuwa ametenda kitu, lakini alisahau matendo mema.
Matendo mema.
Tunaweza fikiri tunaenda mbinguni, lakini matendo mema ile itakupeleka mbele ya Mungu hauna.
Mtazamaji, si mnaona vile anakaa chini? Huyu anaishi kwa kitanda miaka 5. Yesu akamponya mwezi wa 11 tarehe 9 akiwa akiangalia Safina TV. Na unaona vile anakaa chini. Wacha endelee tu, tutatoa hiyo testimony.
Hiyo ni kweli, hiyo apostle amekuambia. Sasa nataka niwaambie ya kwanza ni kutenda matendo mema. Ya pili ni maombi.
Maombi. Kwa hivyo ya kwanza tujifundishe sasa, ukiwa unaangalia ile kioo ambayo sasa ulikuwa unaangalia pale.
Maombi.
Sasa ulifundishwa jambo la kwanza, matendo mema.
Yes, watu watende matendo mema.
Na naomba mwelekezi wangu unaandika hapo matendo mema. Aha.
Alafu maombi.
Jambo la pili, maombi.
Yesu maisha yake mengi sana, hata miaka yake mingi alitumia kwa maombi.
Amen. Aha.
Alafu kesha,
Jambo la tatu, Kukesha tukiomba.
kwenda kesha. Yesu alikuwa anaenda kesha usiku kwa mlima, kukesha kuomba mpaka Mungu Baba anampa nguvu.
Amen. Na vile akioja corona ishe, hiyo kesa utaiweka hapa mara nyingi.
Msikilizaji, kama huombi, kama ukeshi, mimi experience ile nilipata pale, sidhani unaenda mahali popote. Ni kukuonya na kuonya sasa.
Ukweli.
Jambo ingine nilisikia pale Ya nne ni utoaji wa tithe.
La nne. Kutoa tithe.
Tithe ni fungu la 10.
Oh my God.
Na hiyo Mungu anasema ni takatifu kwake, na kitu Mungu ameita takatifu usicheze nayo.
We tithe. Aha.
Tithe ni takatifu.
Amen. Amen.
Na kama ukiiba, Mungu anasema amekulaani.
Ukweli.
Na Mungu akikulaani hakuna dhabihu inaweza kukutoa pale. Hakuna kitu unaweza tenda utolewe kwa hiyo laana. Umelaaniwa, na hata alisema you are cursed with a curse. Kwa hivyo msikilizaji, na kuomba wakati ungali uko hai, unaweza ongea na pasta wako akuonyesha vile unaweza redeem tithe kama utoangi.
Ni kweli. Ni kweli.
Mimi tangu ni kitambo hata niandikwe kazi nipate kamshahara ka 1,000. Nilikuwa natoa ka 100. Receipt yangu ya tithe ilikuwa napewa ya 100.
Ni kweli.
Mpaka wa leo mimi naendelea kutoa tithe.
Alikuwa kwa kitanda miaka 5, alikuwa ananiambia na ye ni mgonjwa, anaenda mahospitali na anatumia mamia ya mapesa, lakini hakusahau tithe, maana mshahara wake haukukatwa. Tuendelee.
Nataka niwaambie mimi nikiwa Ya tano ni kuenda kanisani ukiwa umechelewa.
Hiyo ni la nne. La tano. Ala la la la. Kutoselewa church.
Kanisa ni hekalu ya Mungu. Na hata wakati Mungu aliambia Musa sanduku ya Torati iwekwe pale, alisema hekalu yake watu wasicheze nayo. Na akiwaita waambie kesho tukutane, anawaambia saa ile watakutana.
Revelation sijui kama ni 20 ama ni 22 inasema, 16 inasema ati Yesu ndiye alisema, mimi Yesu ninemtuma malaika wangu aitangulie kanisa.
Yes.
Kwa hivyo kanisa liko na malaika wake. Huyu malaika anafikaga pale kwa gate ama kwa mlango wa kanisa saa 4, kama Reverend mchungaji anetangaza saa 4. Yeye ndiye anawekaga nini? Register. Unaingia saa ngapi? Sikiza hapa experience ya heaven. Aha.
Sasa vile niliwaambia serikali ya mbinguni ina masharti yake. Jinsi vile kuna masharti hapa duniani.
Ukweli.
Hapa tunaambia tuende kazini saa 2. Wale wanaiba masaa ya serikali, shauri zenyu. Heri mbadilike leo.
Oh my God.
Mimi nilikuwa naiba masaa ya serikali mingi sana. Lakini wakati nimerudi, mimi nilikuwa nafika kazini saa 1:30.
Amen.
Ili nisiibe masaa mengine hata kidogo.
Mchungaji sasa ukaingia kwa mwili.
Sasa nikaingia kwa mwili, nikaona wananipeleka hospitali na nikakimbiza hospitali. Daktari wakakataa kunichukua sababu waliona hapa hakuna kitu.
Okay. Ukifungua, uliniambia kwamba ulipoingia kwa mwili, kwa maana tulirudi nyuma, kwa maana hiyo point ya matendo ilikuwa inasahaulika. Uliniambia kwamba ulipofungua macho baada ya kutoka heaven, ulikuta unezingirwa na mapasta matano.
Yes. Wakinipeleka kwa gari, wanipeleka hospitali. Na sasa kijana yangu alikuwa hapo, my first born. Alikuwa ananipiga piga huku kuniuliza, "Baba unanisikia? Baba unanisikia?" Sababu walikuwa wameona sipumui. Wanaona hakuna kitu, nimekauka. Kwa hivyo nilikuwa nimeenda. Biblia inasema katika Yakobo, mwili bila roho umekufa.
Umekufa.
Kwa hivyo nilikuwa nimekufa, roho yangu haikuwa hapo. Wakati roho yangu imerudi ndio nimekuwa hai tena.
Ukweli.
Na nikaanza kuona gari tena, nikaanza kuona hao mapasta.
Haya, ulijuliaje ni masaa 2?
Wao ndio waliniambia, nililala pale chini masaa 2.
2 hours.
Lakini mimi kwenda na kurudi, hiyo experience niliona ni sekunde 5 peke yake.
Amen.
Na ndio naambianga watu, God created time but he lives out of time. Yes. Time kwa Mungu anasema hata miaka 1000 ni kama siku moja tu.
Moja. Na siku moja ni kama elfu.
Kwa hivyo time kwa Mungu haijali.
So hiyo ndio experience nilipata ya mbinguni. Watu wajichunge kwa haya mambo nimewaambia. Kuna watu wanafikiri wanaenda mbinguni lakini hawaendi.
Amen. Amen.
Ukiwa na nafasi ya kutubu, tubu kila saa.
Amen.
Si kuenda mbinguni ati nilikuwa mtakatifu, hapana. Hata labda mimi dhambi zangu zilikuwa mingi kuliko zako.
Ni kweli.
Lakini mimi ni kuomba msamaha, naomba Mungu msamaha kila siku. Na Mungu ni mzuri sababu watu wakienda judgment kama wajatubu wataambiwa katika John, 1 John 1:9 nimesema I'm faithful and just.
Ni kweli.
Yule atatubu nitamsamehe na nimtakase. Kwa nini haukuniomba nikusamehe?
Kweli.
Hivyo ndivyo utaulizwa. Mambo ingine nilifundishwa pale ni kulipa madeni. Watu wajifunze kulipa madeni yao.
Madeni yao.
Na madirisha ya mbinguni mtaona ikifungulia.
Amen. Amen.
Kama umepay any, umeambia mtu utamlipa deni, that's a vow. You have to pay your vows. Iwe either ni deni aina gani, keep your vows. Na mtaona vile Mungu atawafanyia.
Amen. Bwana wabariki sana mtazamaji. Nadhani nisikia hiyo testimony ya mtumishi wa Mungu ya masaa 2 kupelekwa mbinguni na Mungu, na vile ambavyo alivyorudi na yale experience ambaye alipata pale heaven. Jambo la kwanza, kulipa tithe. Jambo la pili, kukesha kuomba. Jambo la tatu, tujifundishe kufika kanisa mapema. Jambo la nne, matendo mema.
Amen.
Na hiyo ndio kitu ambacho Mungu alifanya yeye amrudishe duniani na ili aendelee na kufanya matendo mema. Mtumishi, kitu ambaye ninayekijua kutoka hapa sasa, Mungu anekupatia hiyo jambo la kusaidia yatima. Na niko na imani ya kwamba siku zinakuja utaweka nyumba kubwa sana baada ya kupona na kuwa umekamilika.
Amen.
Ya kwamba utakuwa na nyumba ambaye ni ya kusaidia wale ambaye ni yatima.
Amen.
Na kitu ambaye naijua hata sisi pamoja na serikali. Ili jambo ambalo lilifanya Mungu akurudishe tena uendeleze. I am tell you, Mungu atakufanya. Hata nadhani ndio inafanya Mungu akuponye.
Glory to Jesus.
Hii ndio inafanya Mungu aponye mtumishi. Bwana asifiwe mtazamaji.
Amen.
Experience ya masaa 2, 2 hours akiwa anekufa katika duniani. Na uliniambia jana ulipoenda, na ili tuingie kwa testimony, daktari mwenyewe alikuambia kwamba ulikuwa unekufa.
Sasa ni after kuenda hospitali juzi, wanipige picha waangalie vile niko. Niliingia kwa daktari nikamuuliza, daktari, hebu nieleze vizuri vile kulienda siku ile nilipelekwa theater. Akaniambia, Frederick, shikilia Mungu wako sana. Huyu Mungu wako anakupenda.
Kwa hivyo huyu mtu ni kama amekufa mara mbili. Kwa hivyo hii ya nyumbani unaweka pale kwa kitanda, unaenda masaa 2.
Yes.
Unakuja tena unafanywa operation Kwa theater.
kwa theater. Masaa 8.
Masaa 8.
Yes.
Daktari alikuambiaje?
Aliniambia kuliharibika. Nasi wakaona kumeharibika. Anaitwa Dr. Kimani na ni wa Kikuyu, MM Kimani wa Kikuyu Hospital. Akaniambia, Frederick, kulikuwa kumeharibika. Na tukaona hatutawacha ukufie pale kwa meza. Maana tulikuwa tumekufanyia kazi mzuri sana. Yeye ndiye aliniambia hiyo maneno. Tulisema tukiwa watatu, walikuwa watatu, Dr. Kimani, Mustafa. Wakasema hatutaacha Frederick akufe. So wakaanza kunifanyia zile nini, ma first aid. Na kifua yangu imeuma siku nyingi sana sababu ya hizo mavitu walinifanyia. Wakaita ambulance, nikapelekwa haraka haraka kwa HDU. HDU hata sikukawia sana. Dakika kidogo nikaamka tena. Wakati walikuwa nafikiri inaenda kuisha. Although walikuwa wameniambia mwili yangu yote ilikuwa imeturn black.
Ilikuwa ina turn black.
Kabisa, wanaanza kuniangalia vile mtu anaangaliwa akiwa kwa mochari.
Hata roho haipigi.
Haipigi, niko black kabisa, nimeenda. Na nimepanua mdomo, macho yameenda ndani.
Oh my God.
Huku kumeisha. Hakuna mtu alikuwa anataka kuniona. Walikuwa wameona nimeenda kabisa. Sasa daktari ndiye alinikonfirmia nilikuwa kweli nimeenda, kulikuwa kubaya.
Amen. Amen.
Lakini sasa niko hai.
Na Mungu ako anemweka hai.
Na Mungu, nataka niwaambie Mungu yuko hai.
Amen.
Sasa vile nilikuja hapa kwa Apostle
Tarehe 9 sasa.
Tarehe 9.
Wacha tuanze sasa testimony yake ndiye anaanza sasa tarehe 9 yale yaliyotendeka.
Tarehe 9 ilikuwa niamke mapema sana nikunywe dawa kabla hata nikule breakfast.
Ni kweli.
So nikaambia wale walikuwa wananisaidia, kesho asubuhi mniamshe mapema, niende bed table room nikunywe dawa. Lakini walikuwa wanajua siwezi kaa hata dakika 5. Maana hiyo miaka yote nimekuwa kwa kitanda, wananitoa nje na kaa dakika 5, kuna hata kajua wananirudisha kwa nyumba.
Ni kweli.
Kila siku ni hiyo tu. Singekaa more than 5 minutes ama 10. So wakaniambia, na utaendaje kukaa pale 1 hour? Nikaambia nyinyi munipeleke nikunywe dawa.
Ni kweli.
Asubuhi tukaenda pale table room. Nikapewa dawa nikakunywa. Sijawahi ona TV kwa siku nyingi. Nikawaambia hebu fungulieni TV. Ile station walifungua, walifungua ya Safina.
Kwa hivyo walikuta Safina ndio iko.
Nilikuta Apostle Muriithi ndiye anapeana ushuhuda wa 16 hours in heaven. Nikashangaa na nikastuka, nikawaambia, hebu kujeni muone mhubiri alienda mbinguni.
Kama vile nilienda.
Kama vile nilienda, nyinyi mnasemanga kichwa yangu iliruka. Kujeni muone mwingine. Na wakati mhubiri alisema alienda juu, nikamwambia, si mnakumbuka nikiwaambia nilienda juu? Alafu akafika mahali akasema aliona mwangaza. Nikamwambia, si mnasikianga niwaambia niliona mwangaza? So tangu siku hiyo nikaanza kutafuta Apostle Muriithi.
Amen.
Na nilikuwa nikae dakika 5 kwa kiti. Lakini wakati nimeanza kutizama TV, kumbe nimeanza kupata spare part ya mgongo.
Amen.
Nilikaa kwa hapo kwa table room 2 good hours.
Masaa mawili.
Bila kusikia uchungu ama kusikia lolote.
Na ulikuwa ukae
5 minutes.
Hey, aha.
Ilikuwa nikae 5 minutes nasimama, yani nishinde hivyo mpaka wana waishe. Lakini nilikaa 2 good hours. Wakashangaa kabisa. Na nikawaambia tusikize.
Kwa hivyo ilikuwa usimamishwe maybe 5 minutes ama ukae chini
5 minutes mpaka wana waishe.
Na wanakusikilia hivi.
Wananishikilia. Siku hizi hakuna mtu ananishikilia hivyo hata kunipeleka nje.
Amen, amen. Alafu mtumishi, hii tangu ukunje hapa unakuwa ukifunga hii?
Hii sijafunga tena. Hii nilifunga mara moja tu. Hizi ni za kushikilia mgongo sababu mgongo yangu ilikuwa mbaya.
Hii ni chuma, mtazamaji.
Ya kushikilia mgongo. Sababu kwa mgongo nimewekwa screws.
Na hii ingine ambayo tunaangalia hapa. Hii kwanza akikuja alikuwa na hii. Na tangu siku hiyo hii aliweka chini.
Siku ile nilikuja na hii na nikaombea msikilizaji, nilikuwa na dereva. Na akanirudisha nyumbani huyo dereva. Sasa siku ya maombi Monday iliyofuatilia,
Ilikuwa Thursday sasa hiyo wiki sasa ilikuwa inafuatilia.
Ile ilifuatilia, nilitamani sana kuja tuombe na Apostle tena. Nikakosa dereva. Nikawaambia mimi ndio nitaendesha gari.
Amen.
Wakaogopa. Lakini mimi nikawaambia nitaendesha, lakini mkiona nikipata shida, mtu shika steering anaweka gari kwa mtaro.
Amen.
Kama ufikii brake, shika steering, Weka gari kwa mtaro.
weka kwa mtaro. Na yeye ni mzee wa imani kweli.
Tukienda mimi nimeokoka. Kwa hivyo kama mjaokoka shauri zenyu.
Amen.
Sasa mimi sasa siku hiyo nikakuja na gari mpaka nikapaka hapa nje.
Alikuja baada ya 5 years akiwa hajapeleka gari, alikuja naye baada ya kuomba Monday, Thursday hiyo ilikuwa inafuata hiyo wiki, alikuja na hiyo gari mwenyewe, akakuja akaibaki kwa kanisa. Ndiye huyo na kuonesa hapo alikuja naye.
Na tangu leo mimi ndio naendesha, hata leo ni mimi nimeendesha. Na
Yani hebu niambie, tangu siku hiyo wewe ndio unakujaga naye?
Nimesave pesa ya madrivers, mhubiri.
Amen.
Na ndio naleta hiyo pesa kanisani sababu Mungu anaweza kunipa nguvu za kuendesha gari.
Amen.
Nataka niwaambie wasikilizaji wote pahali mulipo Kenya mzima, pembe zote za Kenya ama duniani kote. Kuna mtumishi wa Mungu ametoka mbinguni 16 good hours.
Ni kweli.
Na akapewa anointing tofauti sana ya kurudishia watu spare parts.
Amen. Wewe ulipata yako ya mgongo.
Ya mgongo na mguu na shingo, shingo hata iumi vile ilikuwa inauma. Mguu na
Huyu akikunja mkono wake ilikuwa inajikunja hivyo, mtazamaji.
Sasa inaenda
na sasa inakaa chini vile inakaa. Ni kama ningeshika vidole yake nimkujue, nilikuwa tunatumia nguvu. Lakini siku ya leo Mungu alifanya, hata nadhani hata wenyewe mnaona.
Iko very soft.
Hivyo ndivyo Mungu anafanyaga. Alikuwa na shida baka ya kukaa. Hebu kwanza nikuonese picha hapo kwa TV ambapo alikuwa anapelekwa hospitali vile navyokuonesa saa hii. Huyo ndiye huyo ambaye analala hapo kwa mattress akipelekwa hospitali na brother yake. Maana alikuwa ananiambia alikuwa anangojea brother yake atafute. Nadhani sijui kama ni brother yako ako na gari kubwa ambayo iko na buti ya nyuma.
Yeah, wanilalishe kwa gondoro.
Ili ulale sasa na hiyo mgongo lazima isikiliwe vizuri.
Mtu aende amenishikilia kwa gari sababu nini kidogo hiyo screwdriver na chuma ninayo kwa mgongo ilikuwa uchungu kabisa.
Ilikuwa uchungu kabisa. Lakini sasa baada ya kuona hiyo, nataka kukuonesha ingine hapa akiingia hapa kanisani. Sasa yeye mwenyewe akiwa anaruka anatoka mwenyewe. Na baada ya kumuombea ndiye huyu ninamfanyisa mazoezi. Mungu kwa sababu ya miguu hii, unaipea nguvu. Na kutoka siku ya leo, my Father, hata kukula, Mungu wa mbinguni, mtumishi wako atakula bila shida yote. Kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, kwa maana Mungu unatenda, unapata Bwana kufanya maajabu. Mgongo wake kutoka siku ya leo, yeye ako wakfu katika heaven. Ile mgongo yake ilikuwa mbinguni inamuingia kwa jina la Yesu. Ile mguu ilikuwa heaven inamuingia in the name of Jesus.
I
Ile mikono ilikuwa mbinguni unaingia mwingine in the name of Jesus. Asante Baba, kwa maana kutoka saa hii unamlegezea in Jesus name.
Amen.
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 Tembea kidogo, fanya mazoezi mzee. Jehova Mungu anetenda. Hivi ndivyo mguu unaendelea kupata mgongo, mgongo unapata afya, mguu unapata nguvu, na anaendelea akipata ile inaitwa nini? Operation. Mwezi mmoja inakuja, huyu atakuwa akikimbia. Turudi tena mzee wangu. We thank you Lord. We thank you Jesus. We thank you Lord. Yes, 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 yes. Huyu ndiye Mungu.
Kusimama hapo chuma iko, nilikuwa nasikia uchungu sana.
Kusimama.
Kusimama na kujaribu kutembea hivi na mti. Sasa umeona nimetembea hata si wiki hapa.
Hata wiki, hata upigi duru, hata mti hakuna.
Hakuna. Imagine.
Angalia tena anasimama hiyo masaa yote. Hebu niletee hii kitu.
Hiyo ni Mungu, imagine.
Vile alikuwa anatembea na hii na hii. Huyu ndiye Mungu nataka.
Hii naiacha.
Sasa hii inawekwa kando hiyo. Mtazamaji, hivyo ndivyo Mungu anaweza kufanya kwa jina la Yesu Kristo. Mchungaji, ningetaka utuambie juu ya hizi buruti nazoziona hapa. Baada ya hiyo jana ulipoenda hospitali juzi, ilikuwa
Ilikuwa tarehe 1 Disemba.
Tarehe 1 Disemba. Daktari alikuambia aje? Hebu angalia hapa, kama mtazamaji unaweza kuangalia hii, unaweza kuona vile iko na ile vitu ambayo inaitwa screw ambaye zinawekwa hapa. Nadhani tutasukua vizuri, kwa maana hizi ndizo ambaye ziko kwa mgongo wake. Tangu hiyo siku tarehe 9 alipokaa chini masaa mawili, akarudi akafuatilia, akakunja made moja siku ya kwanza, tukaomba na yeye. Sasa saa hii mtazamaji, yeye mwenyewe anainuka mwenyewe na anatembea mwenyewe. Hebu jaribu kuinuka kidogo, mtumishi mwenyewe tu ili waone. Angalia. Angalia mwenyewe.
Hivyo singeweza inuka miaka 5.
Hiyo ungeweza kuinuka?
Miaka 5 nilikuwa nainuliwa na mtu.
Unashikiliwa upande na upande.
Na upande na upande pia.
Mtazamaji,
Hata kuketi chini naketishwa chini polepole.
Pole pole.
Saa hii naweza keti mwenyewe polepole.
Aha, si ndio huyo? Nadhani unaona. Ni baada ya wiki kama 3 tukiomba na yeye. Nilimwambia kwamba baada ya mwezi mmoja, mwezi mbili na nusu, huyu atakuwa akitembea mwenyewe anakimbia. Na ya kushangaza ni kwamba alipoingia hapa alikuwa anatafuta driver. Hata mwenyewe najua maybe driver anatuangalia saa hii. Kutoka hiyo siku alipomleta Monday hapa, kutoka hapo mpaka siku ya leo, yeye mwenyewe anapeleka gari mwenyewe, anaingia naye hapa. Hebu nikuoneshe picha akitoka hapa kanisani akitembea naye mpaka nyumbani. Si unaona ndio huyo? Nakwambia jambo ambalo nakwambia ni la kweli, my friend. Na ninataka kumuuliza kabla nimuulize vile alienda kwa daktari akamwambia, na yeye mwenyewe ni daktari kwanja mkubwa, wale ambao wanafanya research ya madawa. Nataka kwanja wewe mwenyewe nimuulize swali na ili apate kukujibu. Mtu wa Mungu. Ninakwambia ukuje utoe ushuhuda ama ni wewe unataka kutoa? Kwa maana unajua siku hizi uongo unaingia.
Nataka niwaambie wasikilizaji wote popote mnaposikiliza. Tangu nikuje Safina na tukajua na Apostle Muriithi, hajawahi niambia hata nitoe 10,000. Nyumbani nimeitishwa 17,000. Nimeitishwa gari.
Watu wakikuja kukuombea kwako nyumbani?
Manabii wa uongo. Wakaniitisha gari ati nikienda na gari itaniua. Ati nipeleke kanisani ifanye kazi ya Mungu.
Shindwe hiyo roho.
Nikawaambia kama nitapeleka kanisani sitaua watu kanisani. Nikaitisha kibiriti niichome. Wakaniambia hapana, usichome gari mzee, wacha tuende mlimani tuombe tena. Tusikie vile Mungu atasema tena. Nikawaambia msiende, hata mimi naombanga Mungu ananisikiza.
Hiyo ni uongo. Angalia hapa.
So nikajua hao ni watu wa uongo. Wamekuja watu wa uongo wengi sana, lakini Apostle Muriithi hata hajaniambia nitoe kitu hapa. Hajaniambia nikuje na pesa yoyote.
Pesa hii ili upone. Na hao walikuwa wanakuitiza hukupona.
17,000 alikuwa ananiambia niweke hapo ama nipelekwe Machakos sijui kwa nani, nikasema siendi.
Oh my God.
Na hapa sijaambiwa ati nikuje niseme hivi na hivi na hivi, hapana.
Mtu wa Mungu, hebu kwanza tusikie jana ulipoenda kwa daktari juzi tarehe 1, alikuambiaje? Kwa maana hao alikuwa anakujua mtu ambaye anakuja na mattress, mtu ambaye anapelekwa nyumbani na mattress, ilikuwa aje?
Wakati daktari ameniona alishangaa akasema, "This is excellent, Frederick." Akasema, "Very excellent."
Amen. Amen.
Akasema nipigwe picha, akasema hakuna shida kwa hii mgongo.
Ukweli.
Wewe endelea na kazi yako.
Amen.
Lakini uchunge usifanye kazi ngumu sana kwa mgongo.
Alikuona ukitoka kwa gari?
Aliona nikiingia kwa ofisi yake.
I mean,
Akasema, "Ni wewe unaingia Frederick kwa ofisi?" Yes.
Wakati huo unatembea tu hivi ukiingia.
Hata akaniambia, hebu tembea tena.
Akashangaa kabisa nikitembea kwa ofisi yake, ananiangalia kama picha.
Akakuuliza tangu tarehe 9 hujapiga simu.
Akaniambia aidha, nilishangaa kwa nini Frederick hakupiga simu hii mwezi yote. Nikamwambia nilipata spare parts.
Amen.
Na Mungu akaniponya.
Hallelujah.
Na nikamwambia ushuhuda wa kwenda mbinguni, na nikamwambia pia yeye aangalie Safina.
Amen.
Na kama Dr. Kimani unanisikiza, angalia Safina TV. Utaona Apostle Muriithi.
Amen.
Na watu wakija pale wakuwe na shida kubwa, hata ni ya mgongo ama ni ya nini, walete kwa hiyo, Leta kwa Apostle Muriithi.
Lete kwangu.
Simu yake na namba yake iko hapo.
Amen.
Yes.
2017 niliota ndoto, ni kwa sababu ya hiyo testimony nasema ya kwamba walete watu. 2017, yeah. No, 2030, 2013. No, si 2013 jameni. Ilikuwa 20 what? Oh, 20003. 003. Niliota ndoto.
Okay.
Nikaota ndoto nikaona ati mimi ni daktari mkubwa.
Amen.
Watu wanepanga laini, wanakuja ndani kuona daktari mkubwa.
Amen.
Sasa na niko na ile kandaskoti twenyu, tule twa white. Kale ka white. Sasa mimi wakati huo ilikuwa 2003. Nikaamuka. Sasa mimi nikashindwa, ninakuwa aje mimi ni ndio daktari? Wakati huo nilikuwa na miaka kama 5 tangu nilipopelekwa mbinguni. Sasa mimi nikaambia mke wangu baada ya kumuoa nitanunua kandaskoti ya barafu nikae nako.
Okay.
Kwa hivyo hiyo siku ya Thursday ambaye ninaombeaga watu hapa, nadhani nitanunua hiyo kandaskoti kazuri.
Amen.
Niwe ninavaa.
Amen.
Okay, nikusema lakini niliona hivyo mimi kwa ndoto. That means Mungu alikuwa ananifunulia kuna siku inakuja niwe ni kama doctor. Na by the way mimi ni doctor, maana sasa unaona mgongo unirudi.
Mgongo kama nimekaa tangu nilipokaa hapa na
lisali moja saa hii.
Na hata kuinama singeweza kuinama, na saa hii nainama naguza mpaka kiatu.
Amen, amen.
Na nimekaa wana wa saa tangu nikuje hapa.
Huyo ndiye Mungu.
Miaka hiyo yote singeweza kuinama hivyo.
Oh my God.
Kwa hivyo kuna daktari wa kiroho hapa.
Amen.
Amepewa na nguvu na Mungu Mwenyezi Mungu. Na hiyo mimi nashukuru sana Apostle.
Ni kweli.
Nilijuana na wewe na ukaniombea, ukaniambia tuamini Mungu.
Ni kweli.
Na nimeanza kutembea.
Amen.
Najua nitatembea na nitahubiri.
Hakika.
Amen.
Wewe utahubiri injili hata si Kenya peke yake, mpaka nje.
Amen.
Namba 2, wengi wataokoka.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na uambia kwamba hiyo testimony inakuja. Hiyo testimony itakuja Friday saa 12.
Amen.
Friday saa 12. Hapa katikati najua ikimalizika mapema itawekwa. Lakini saa Friday saa 12 na hiyo Friday hapo jioni yote hii testimony itakuwa ikiendelea ya mtumishi wa Mungu masaa 16. I'm sorry.
Masaa mawili.
Masaa mawili.
Amen.
Even na yale mambo ambaye Mungu alimfundisha alipofika pale.
Amen.
Mtazamaji, wacha leo mtumishi wa Mungu atuombee dakika moja. Ni kwa sababu yeye anekuwa mbinguni juzi miaka 5 iliyopita. Wacha aombe baraka kwetu. Na kwa maana hata Mungu pia anemlegezea spare part. Wacha aseme neno. Nimeambiwa na watu wawili sasa ya kwamba kuna mama mmoja ambaye wakati ile ibindi na kujaga hapa jioni na sile na talibizaga watu nilikuwa nakaa chini, alipona. Hata we mwenyewe utapona kwa utukufu wa jina la Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu, nataka utupatie kwanza namba yako na ili tupate kujua kwamba hii namba tutakupigia wakati gani, maana najua utatafutwa na watu ili waambie juu ya Yesu Kristo na juu ya kutenda matendo mema na kufika mbinguni. Namba yako mtumishi.
Amen. Namba yangu ni 0722 468230. Hiyo ukinipigia ni mimi nitachukua.
Amen.
Amen.
Hiyo namba ukipiga utasukua, na tena najua kwamba kutoka hapa sasa hiyo namba iko free. Unaweza kumuongereza after dakika kidogo na ili upate kuongea na yeye, kwa maana yeye ndiye aliyepelekwa mbinguni masaa mawili, na ni yeye anekuwa akitoa testimony ya vile Mungu anemponya tangu akuje Safina tarehe 9. Saa hii anaendesha gari peke yake. Saa hii anakuja hapa kanisani peke yake. Hebu kwaja nikuonese akitupatia testimony ya vile alivyoenda kwa daktari Sunday service hapa kanisani.
Yesu asifiwe sana. Jina naitwa Frederick Kiarie. Ndio mnaona napewa mti hapo sababu nimezoea kutembea nayo. Mimi wale wanaona TV ya Safina ndio nilikuwa nabebwa na gondoro. Na tangu nikuje hapa niombewe na Apostle, hata kutembea nimeanza kutembea. Kusimama singeweza kusimama sababu nimewekwa chuma kwa mgongo. Sasa nataka niwashuhudie vile daktari aliniambia tarehe 1 Disemba. Tarehe 1 Disemba ilikuwa ni miezi 3 tangu anichinje huko mgongo. Sasa nikaenda review. Aliniambia Frederick, kabla niambie nikamuuliza daktari, what happened to me huko theater? Akaniambia, Frederick, thank your God forever and hold him forever.
Yes. Aha.
Yeye ndiye alinifanyia upasuaji pale Kikuyu, na alifanya upasuaji wa masaa 8. Hiyo masaa 8 nilifika mahali mwili yangu yote ika collapse na ikawa black kabisa, heart ikaacha kupiga, lungs zikaacha kubreathe. Sasa alikuwa ananiambia, Frederick, ishia Mungu wako anakupenda. Nikamuuliza mlifanyaje? Akaniambia wakati waliona ninaisha, walikuwa watatu, Dr. Kimani, Mustafa, huyo mwingine sikumbuki. Wakaniambia nikiwa pale mezani, wakasema, we cannot allow Frederick to die. We have done a successful surgery. Hatutaruhusu Frederick akufe. Na saa hiyo kila kitu ilikuwa imecollapse. Wakiangalia kwa machine hakuna kitu inaonyesha. So wakaita ambulance haraka sana, nikapelekwa HD, high dependency unit. Sasa nikiwa pale wakaanza kunipa oxygen na kunifinya kifua, hata kifua siku hizi bado inauma. Kule walifinya kabisa. Na ikiwa kama saa 5 nikaamka nikajikuta kwa kitanda. Asubuhi nikakuwa sasa sio black, heart imepiga, damu imezunguka vizuri. Na nashukuru tangu nikuje hapa nishikane na mtumishi wa Mungu, nimeendelea kupata nguvu, hata spare part ya mgongo.
Amen. Amen. Hallelujah.
Spare part ya mgongo na mguu. Hii mkono ya left kalikuwa kanajikunja hivi. Sasa nashindwa kuinua juu sababu ishaenda straight chini kabisa. Na najua nitapata nguvu na nitatembea na tutahubiri Yesu.
Amen.
Mungu abariki sana.
Amen.
Nilikuwa nimekufa, sasa niko hai. Amen.
Amen. Pea Bwana makofi kwa sababu ya yule mzee. Bwana amemtendea. Sijui kama kuna mtu mwingine anatendewa na Bwana na hii ni
Hivi ndivyo ilivyotendeka ya kwamba yeye alipoenda hospitali juzi kushikiwa na daktari wake, daktari akiwa anashangaa after karibu mwezi mzima hajampigia simu, maana alikuwa unampigia simu kila wakati, Hata usiku unamwambia kifua, mgongo.
Hata usiku. Namuuliza, Nifanyeje daktari?
Ehe.
Ananiambia kuja kesho asubuhi.
Ehe.
Mpaka akafika mahali akaniambia sasa hatuna msaada mwingine, ngoja upone.
Oh my God. Lakini saa hii apigii daktari, mimi ndiye ananipigia.
Amen.
Na by the way ya kusangaza, tangu tulipoomba na yeye hajanipigia akiwa nyumbani akiniambia tuamini tuombe. Yeye ananipigia akiniambia kesho nafika saa ngapi. Oh my God.
Amen.
Huyu ndiye Mungu.
Amen.
Hebu aombee na Mungu atakubariki mchungaji.
Msikilizaji, hebu tufunge macho pahali tu ulipo.
Aha. Aha.
Nataka muamini ya kwamba Mungu atasikia maombi yetu.
Hakika.
Mungu yuko hai na anasema atatutendea makuu.
Hakika. Amen.
Acha tuombe.
Yes.
Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo tuko mbele yako saa hii.
Yes, Lord.
Mungu, nilikuona mbinguni na nuru yako na utukufu wako.
Oh my God.
Najua wewe ni yule jana, leo na hata milele na hubadiliki.
Amen.
Ulitenda mema Yesu.
Yes.
Uliponya wagonjwa Yesu.
Amen.
Mimi mwenyewe umeniponya Yesu Kristo.
Yes.
Nilikulilia siku moja nikakwambia kwa kaburi hakuna sifa zako Bwana Yesu Kristo.
Yes, Lord.
Wale wanasikia wakiwa wagonjwa hospitalini, nyumbani ama pahali popote Bwana, kwa gondoro zao, wakienda kaburini hakuna sifa.
Yes, Lord.
Waponye Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu ili wakasifu jina lako.
Oh my Father.
Na kushukuru na kuamini ya kwamba utukufu wako utawafikia na neema yako itawafikia.
Yes.
Wasamehe dhambi zao na hata zangu nisamehe Bwana Yesu. Ndiposa siku moja nitakuona mbinguni tena Bwana Yesu Kristo.
Yes, Lord.
Nasema ni asante maana unatupenda, ulitukufia msalabani.
Yes.
Damu yako bado inatiririka Yesu. Damu yako bado ina nguvu.
Yes.
Ikatende maajabu hata hapa kwetu Kenya. Biblia inasema kila goti litapigwa mbele yako.
Yes, Lord.
Hata hii spirit ya COVID. Spirit zinakuanga na magoti.
Yes.
Na amuru saa hii COVID ipige magoti mbele ya Yesu.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus I rebuke and cast it out.
Yes, Lord.
Haitatudhuru sisi watoto wako.
We thank you, Lord.
Haitatudhuru sisi watoto wako Yesu. Nasema ni asante Yesu kwa kunileta hapa.
Yes, Lord.
Nimekaa lisali moja. Utanipa masaa mengi ya kukaa na miaka mingi ya kukuhubiri.
Yes, Lord.
Nasema ni asante Mwenyezi Mungu hata kwa Apostle Mureithi na jamii yake.
Yes.
Wabariki Mungu wangu.
Yes.
Wape mafuta mabichi Yesu Kristo.
Yes, Lord.
Wakaweze kufikia wengi Bwana Yesu Kristo.
Yes, Lord.
Ili watu wasiende Jehanam. Jehanam ni kubaya Bwana. Kuna kusiaga meno, kuna kilio na ni milele na milele.
Yes. Yes, Lord.
Mbinguni kwako kuna amani.
Yes.
Saidia Apostle aendelee Bwana Yesu Kristo.
Thank you, Lord.
Mpe nguvu Bwana Yesu Kristo.
Yes, Lord.
Provide what is needed, my Father. Provide in the name of Jesus Christ.
We thank you.
I thank you and I believe, my God, you have heard me because you have always heard me.
Yes.
I pray this and I believe in Jesus' name.
Amen.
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 Amen. Bwana awabariki sana na watendee mema.
Amen. Amen.
Waambie wasapoti Safina TV.
Nataka kukuuliza wewe msikilizaji pale popote ulipo, ili watu waendelee kufaidika na kusaidika kote duniani na Kenya mzima.
Yes.
Support Safina TV Television. Chochote unacho katika hiyo simu inaonekana kwa runinga yako. Hautaambiwa na Apostle tuma 100,000 ama 20 ama yoyote. Ile unayoweka tu kwa M-Pesa, tuma kwa hiyo. Na tutazidi kubarikiwa wakati Apostle anatuombea. Tutazidi kubarikiwa wakati anatuhubiria neno. Alikuwa kule 16 good hours.
Ni kweli.
Na experience yake ni tofauti. Wakati wa Mungu anaita watu mbinguni, anawapatia different experiences.
Ni kweli.
Na ni siku za mwisho, nataka mjue hivyo, sababu wakati wa mwisho Mungu anachukua watu ndivyo wakuje waonye watu duniani.
Ni kweli.
Tafadhali, tafadhali support Safina TV ili isifungwe na ili iendelee kubariki watu.
Amen.
Na ninaomba hivyo katika jina la Yesu.
Bwana akubariki sana mchungaji.
Amen.
Na kuomba uendelee kufanya kazi ya Mungu katika na sisi hapa. Nilisema mimi hakuna vile ambavyo nitasema ya kwamba ni hii, ni ile. No. Tumikia Mungu na Mungu atakubariki sana. In Jesus name.
Amen. Amen.
God bless you.
Amen.
Asifiwe. Hallelujah. Bwana atukuzwe. Tell your friend it's not yet. Yeah. Haijaisha. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Miss Kinyanjui, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana. Bwana asifiwe. I know I am a remnant of the Lord. Bwana asifiwe. Ithuĩ nĩ ithuĩ matigari a Ngai. Bwana asifiwe. Hata COVID ikuje, we are the remnant. Bwana asifiwe. Haitatumaliza. Bwana asifiwe. Na ndio maana niliimba wimbo nikasema ya kwamba matigari nĩ kĩrĩa Ngai ethurĩire agakĩamũra agagĩtua kĩrathime, nĩkĩo kuona wĩna mbara mũtũrĩre-inĩ tondũ Ngai nĩagũthurire wĩ wa mwanya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kuwe nini, hata kuwe jambo, maana remnant ama masalio ni jambo, ni tendo ama Mungu amekuweka kiwango kingine. Bwana asifiwe. Ndio maana adui wanapigana na wewe. Bwana asifiwe. Ndio maana Kenya inapiganwa na corona. Bwana asifiwe. Maana we are the remnant of the Lord. Bwana asifiwe. Haleluya. Haijalishi umepitia kiwango gani. Haleluya. Yusufu alipitia yale mpaka akauzwa na familia zake. Bwana asifiwe. Haujafika pale pa kuuzwa na familia, haijafika pale adui wamekuona, but kama umefika usijali, maana umechaguliwa na Bwana. Haleluya. Wacha nitoe ushuhuda wangu.
On April nilikuja hapa na tukasimama na Pastor Lecho, Bwana asifiwe. Na nikamwambia kuna jambo Mungu ametenda kwa maisha yangu na nikatoa shukrani. Bwana asifiwe. Na sitanyamaza kutoa shukrani tena, maana Mungu ametenda. Bwana asifiwe. Nilikuja hapa kesha na nilikuwa nimeketi pale na hata sikuwa nafikiria ya kwamba nitapata mtoto. Bwana asifiwe. Na apostle aliposuguka pale, alikuja akaguza tumbo yangu akaniambia utapata mtoto na mtoto atakuwa kijana. Bwana asifiwe. Ilikuwa on 2018. Bwana asifiwe. Nikakaa nikakaa, maana hata sikuwa na shughuli. Bwana asifiwe. Na wakati tena Mrs. Moreithi alienda kule CFF, Bwana asifiwe, akasimama tena akakuja akaniambia ya kwamba utapata mtoto kijana. Bwana asifiwe. Nikashindwa kunaendaje. Bwana asifiwe. Nikatupilia yale na nikanyamaza. Bwana asifiwe. Nikakaa tena nikakuja hapa. Bwana asifiwe. Mrs. Moreithi tena akakuja pale akaniambia, Mrs. Kinyanjui, utapata mtoto na huyo mtoto atakuwa wa baraka tena na atakuwa kijana na muite Jeremy. Bwana asifiwe. Haleluya. Nikakaa tena, that is on 2019. Nikakuja tena, apostle akakuja akaniambia, Mrs. Kinyanjui, akaniambia mambo 1 2 3 ambayo Mungu atakuja na aikamilishe. Akaniambia utapata mtoto na huyu mtoto atakuwa mkubwa duniani. That is the word of the apostle, alisema hivyo, na akaniambia atakuwa kijana. Bwana asifiwe. Hapo ndipo sasa nikasema liwa liwalo, wacha tuone Mungu sasa. Na nilipata mtoto na ndiye huyu kijana anaitwa Jeremy. Haleluya. Mtoto anaitwa Jeremy. Nimekuja kutoa shukrani.
Sema amina. Mtoto wa kwanza wa mama huyu pia alikuja kanisani miaka nyingi iliyopita, karibu sijui ni miaka karibu 7 hivi iliyoita. Mungu akamfungua tumbo yake. Nikaweka mikono juu yake nikatabiria tumbo yake ya kwamba na hii tumbo inafunguliwa, inapata mtoto. Akapata wa kwanza, akapata wa pili, wote wakawa wasichana. Na kwa hivyo kwa njia isiyojulikana, yeye anatamani mtoto wa kijana lakini asemi. Lakini kwa njia ya kinabii akaonekana. Ndiye huyu mtoto Jeremy. Mungu akulinde, na katika kila aina yote ya roho anaweza kusimama juu yako, asiwe na mamlaka in the name of Jesus. Mama, nakupea kazi moja, umwangalie mtoto huyu. Mtoto wote anatokana katika Bwana anakuwa na vita nyingi katika maisha yake. Kwa hivyo muangalie. Nakumbuka baada ya kuombewa na ule mtu nawaambiaga aliniombea nikiwa na mwaka mmoja. Baadaye baada ya miezi kama 4 5, baba yetu mkubwa alikutwa na mamu akiwa ananiwekea sumu kwa kikombe nikunywe baadaye. Lakini mama akiwa anabeba mtungi alikuwa ananiambia, akapiga duru akasema, na wewe unapea mtoto nini? Yule baba mkubwa akatoroka. Na hapo ndio mama akapiga kelele sana na akasema mpaka majirani wakakuja akisema anataka kumrogea watoto yake. Somebody say amen. Kwa hivyo mtoto mteule kama huu ni mtoto asiye wa kawaida. Nitampaka mafuta baadaye mama. Mungu akubariki sana. Tupee mtoto.
Asifiwe. Haleluya. Kwa majina ni Catherine Jerry ama Mama Judina, nimeokoka. Kwa muda mrefu tu nimekuwa na shida ya kifua, imekuwa ikifungana na inafungana sana. Hata si mara moja ama mbili nimelazwa hospitali. Ikiwa imefungana hata kupumua siwezi. Ninaenda nawekwa mashindano huku kwa mishipa, nafunguliwa through mashindano. Bwana asifiwe.
Haya, ulikuwa unaweka masindano?
Nilikuwa napitishiwa huku kwa mishipa. Inaenda inanifungua kifua, nafunguliwa through hiyo njia. Na kuna wakati pia nilishikika nikapelekwa St John ile iko Githurai, na niliwekwa zile nini oxygen ile hiyo ya kuingisha dawa. Bwana asifiwe. Na usiku huo nikaingishwa hiyo kitu, nikawa nimefunguka, nikarudi kwa nyumba. Bwana asifiwe.
Sasa testimony sasa baada ya mwaka mmoja hivi, ni miaka miwili ama ni moja?
Tukiwa St. James, Mungu Roho Mtakatifu alinena katikati na aliniita kwa jina, akasema, "Njeri, nimekupona, nimekuponya." Na kwa wakati huo sikupona, nilirudi nikakaakaa, tukahamia hapa, nikazidi kukaa na ile shida yangu. Bwana asifiwe. Baadaye kidogo ndio last year 2019 yote nikarudi kudiscover ikiwa Novemba, nikadiscover sijatumia inhaler kwa muda mrefu. Bwana asifiwe. Niligundulia mahala hapa ati sijatumia inhaler kwa muda mrefu, na nikakumbuka vile Roho Mtakatifu alinena tukiwa St James ya kwamba ameniponya. Bwana asifiwe.
Na hiyo kifua ilikuwa inakufunga miaka ngapi? Inafungika mara ngapi?
Nimekuwa nimefungika kwa muda mrefu kwa sababu ni karibu ilinishika nikiwa na mtoto wangu akiwa mdogo, the first born, na sahii ako na 16 years, ni kumaanisha ni around 14 years.
Amen.
Na sasa niko huru, namshukuru Mungu through madhabahu haya nimewekwa huru asthmatic. Bwana wabariki.
Utumiagi hiyo kitu?
Situmiangi inhaler.
Unajua alitoa hiyo testimony mwaka uliyepita na nilitafuta hiyo tape nikaikosa. Sasa nikakumbuka tukiwa hapa. Maana sasa ndio ninamuuliza unatumiaga ile uliniambia utumiaga, atumiagi. Kwa hivyo ni mwaka mmoja, karibu miaka 2 sasa atumii inhaler. Mungu anaponyaga hiyo kitu. Ati inaitwa nini?
Ni asthma.
Asthma. Amina. Kwa hiyo sasa nikuombee sasa, kwa maana hata unepona wewe. Kama unepona asthma na mgongo ambaye alipepa maji juzi ikawa na shida, si hata hiyo inepona? Asante Mungu kwa sababu Bwana uneponya mama huyu katika jina la Yesu Kristo. Uchungu wote ambaye ulikuwa kwa mgongo wake uneondoka, na kwa njia saa hii my Father unemweka huru, unemweka huru na unemweka huru hivi. The name of Jesus. Toka kwa maisha yake kama ulivyotoka asthma, hata mgongo toka, come out. Toka kwa maisha yake in the name of Jesus. Come out. Rabo shata ya rabo kata.